Kwa mtu kujijengea maisha mema ya baadaye, ni lazima sana ajifunze kuyaongoza vema mawazo ya asili yaliyoujaza na kuutawala moyo wake. Kwa kufanya hivyo, ataweza kujitengenezea nguvu kubwa ya sumaku ambayo itasaidia kuyavuta kwake mambo yote mazuri ambayo angetamani kuyafanikisha katika maisha yake. Naweza nikasema kwamba uwe tayari kuchukua hatua ya kubadili mfumo wa mawazo yako chakavu yaliyoujaza moyo wako, ambayo yamekufanya uishi maisha yasiyoridhisha, maisha ya kudharaulika, maisha ya kuteseka, maisha ya kusemwa, maisha ya tabu na shida. Na labda nikwambie na tena, unayo bahati kubwa ya kufahamu ukweli huo na bado hujachelewa, kwani huu ni wakati wako, na hivi sasa chukua hatua. Inama sasa, ufunge kamba zako za viatu na uweke silaha yako begani na uwe tayari kwa mapambano. Maisha ni safari. Anza safari yako kwa moyo wa shauku na matumaini, huku ukifahamu fika kuwa unaweza kutatua maisha yako ya unyonge yote ambayo ulikuwa ukiishi kwa hofu na umaskini, na pia unaweza kuwa kiumbe kipya endapo utaamua kubadilika kutoka katika tabia ya kwanza uliyokuwa nayo na kuwa na tabia mpya. Lakini swala la kwanza ni kwamba unawezaje kuyaongoza mawazo yako wewe kama wewe? Ni vyema kukumbuka kuwa maisha yako sasa yako hivyo yalivyo kutokana na mfumo wa mawazo yako uliojijengea siku za nyuma. Vivyo hivyo maisha yako ya baadaye yatatafsiriwa sana na mfumo wa mawazo yako ya sasa. Mpenzi mtazamaji wa Nasree TV, hii ni sehemu ya pili, lakini pia unaweza kudondosha komenti yako hapo chini, kulike na kushare, lakini pia unaweza kunitafuta kupitia nambari za simu 0679 905 158. Mimi naitwa Nasree HDP na asante kwa kunisikiliza.